Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea topic ya uongo. Unajua Rebecca, nilipofika huku nikakuta wanaita white lie, wanasema kuna white lie na black lie. Sijui wana maana gani, eh?
Mm. Yaani wanamaanisha kwamba kuna uongo ambao unakubalika na uongo usiokubalika.
Wewe unafikiri wana maana gani? White.
Ehe. Sasa sijui white kwa sababu wenyewe white ndio wakajiita kwamba na wenyewe huo uongo unaokubalika ni wa white.
Kwa nini hawakufanya kwamba huo wa white ndio ukawa ndio white, yani ndio mbaya zaidi unaoonekana?
Black. Yaani hawa watu wanatuonea sana. Lakini in short ni kwamba wapendwa, kuna uongo ambao mara nyingine tunaona huu uongo mdogo na huu uongo, huu uongo, huu uongo.
Anyway,
Sasa unakumbuka ule wimbo tulikuwa tunaimba zamani, tena ilikuwa ni Sunday school, eh?
sio michanganyo michanganyo au sio mzigo wa dhambi hauwezi kuingia kule kweli, utabana mlangoni.
Ukiwa muongo utabanwa mlango eh, wezi wezi. Ngoja mimi nikuimbie, unasema hivi: ukiwa muongo utabanwa mlangoni, hauwezi hauwezi kuingia. Basi tulivyokuwaga wadogo, ukisema uongo ndio unaimbiwa huo wimbo
Mm. Yeah, mi nilikuwa sitaki,
kwanza, unasema siingii tena mbinguni. Lakini kiufupi ni kwamba na unawakuta tena Wakristo ndio tunakuwaga wabishi, watu wanaanza kuchukua ule uongo wa nani, wa Ibrahimu, kusema mbona Ibrahimu alidanganya kwa ehe.
wanaita wisdom.
Wakati sisi mimi my own understanding ni kwamba hivi vitu bwana, kila mtu ana neema yake. Wewe unaweza ukadanganya hapo ukagongwa na gari, ukatoka tu hapo ukagongwa na gari. Haya, mwenzako nani Ibrahimu aliishi miaka sijui mia ngapi baada ya hapo, akaelewana na Mungu wake mpaka wamemalizana, mpaka Mungu anakuja kumuita rafiki.
Exactly.
Haya, wewe mwenzangu
Na kwa kusema ukweli, hata tukirudi kwa Ibrahim, sio kama namtetea, alivyokuwa anamsema Sara, Sara alikuwa na vyoo viwili kwake anyway. Ni in real life alikuwa ni sister yake, kwa sababu watu wa zamani kwa vile hawakuwa wengi, walikuwa wanaoana mandugu.
Alikuwa na vyeo viwili. Yaani hata sio watu wa zamani, mimi hawa Wapakistani hawa, mimi community ninayofanya nao kazi ni Wapakistani. Yaani mtu kaolewa kabisa na mtoto wa babake mdogo, yaani they have the same kama wewe Malima, alafu unaolewa na mtoto wa babako mdogo. Kwa hiyo ina maana unaendelea kuwa Malima hivyo hivyo.
Yeah. Wahindi bado wanaendelea kufanya hivyo kwa sababu nilimuulizaga mmoja akasema hawatakagi pesa iondoke au mali iondoke nyumbani au wanaogopa magonjwa ambayo yanaweza kuwa katika ukoo mwingine, sijui na vitu gani.
Mm. Katika familia. Mm.
Lakini anyway, bado niseme ni culture. Ndio kama kwenye hiyo episode iliyopita tumeongea kwamba kuna vitu vingine ambavyo unavibelieve kutokana na mababu na manini na manini.
Mm.
Okay.
Mm.
Lakini uongo Rebecca, umekuwa yani uongo umekuwa ni kama kitu cha kawaida sasa hivi kwa watu, na kuna vitu hata vingine ambavyo watu wanaweza wakafikiria kwamba wanadanganya kama vitu vidogo, lakini hawajui kwamba bado ni uongo vile vile. Unajua sasa hivi kama kwa mfano, mi naweza nikakutolea, kuna siku nilijaribu tu, ilikuwa nafikiri watu wengi walifanya, labda hata na wewe kama ulikuwa kwenye mafacebook kipindi hicho unacheza cheza na mafacebook, labda ulifanya pia.
Mm.
Ilikuwa message inaandikwa hivi kwamba jamani, mimi na wageni nasafiri naenda Sweden, nikitoka Sweden labda nitaenda nchi fulani, nitakaa nini nini. Kwa hiyo please, kama una message usinitafute kipindi hiki mpaka kipindi hiki, sitakuwepo. Kwa hiyo ukiposti ile inbox watu wanakuja kibao, wengine kwa kufikiria huyu ndo ameshaukata sasa, huyu hivi au huyu kwamba mi jamani natoka Facebook leo, kuanzia leo sitaki nini nini nini. Utashangaa watu wote wanataka kupigia mpaka simu kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini.
Attention seeking.
Ni kitu kilikuwa kama a joke au kama a game, lakini sasa hivi kwa kusema ukweli, yani watu mtu kutaka kusema vitu vya uongo uongo kama mdogo mdogo huu vimeonekana kama ni kawaida, unajua.
Mm.
Hmm?
Alafu mi nasema madhara yake kama especially vitu vya social media, unaweza ukamkuta mtu anaishi maisha ambayo sio anayoishi yeye.
Sio. Mm.
Umeona eh? Kuna watu ambao hata siku moja awezi akafanya nini, yuko nyumbani kwake au akaonekana picha yuko background ya nyumbani kwake, hata ikiwepo background ya nyumbani kwake anaweza akashop akafanya nini sijui.
Yeah.
He, sasa watu wasichokijua ni kwamba jamani, kuna watu wana wivu. Mimi unajua nilishangaga, kuna watu wana wivu. Nilikujaga kumsikia mtu anasema aliumwa akaenda kwa nani, kwa mchungaji mmoja akamwombea, akamuonya akamwambia achana kabisa na hayo mambo, kwa sababu kwa kila kisafiri lazima aweke kule. Sasa hebu fikiria, Akaja akapata matatizo, kafanyiwa mambo ya kiutaalamu. Sasa niambie wewe ambaye hata huko uko sijui Glasgow hujaenda, kila siku mara umebadilisha, unasema niko Glasgow, mara niko sijui wapi, kesho niko South Africa.
Manchester, Glasgow, huko London.
Watu wengine roho zao zinauliza, hey, kwa nini yeye? Kwa nini yeye ndio kila siku anasafiri, wakati mtu hujasafiri hata hapo kwenye mlango wa nyumba yako hujatoka.
Umeona eh?
Kwa hiyo unajitafutia tu matatizo na mtu anasema unamfungulia shetani mnani, unamfungulia shetani milango, tena milango na mageti na madirisha, unamfungulia choo.
Na kibaya sasa hivyo, unajua Mungu anaangalia nia ya moyo. Why are you doing that?
Yeah.
Eh? Unajua kuna mtu mwingine hata ukimsikia anasema nimeenda sehemu fulani, huwezi kushtuka kwa sababu unajua kwamba anaweza kuwa amekwenda. Lakini kuna mtu mwingine unaweza ukafanya tu kitu cha hivyo, moyoni mwako nia ni nini au intention yako ni kwa nini unasema hivyo?
Yeah.
Kwa nini mimi niseme mimi niko London? Kwa nini niandike sasa hivi niko Manchester? Kwa nini niandike niko sijui wapi? Ghana, Tanzania?
Uko Antarctica.
Kwa nini?
Kuturusha roho.
Kwa sababu nia yako ndio inafanya kwamba shetani apate nafasi kukublokia mambo ambayo Mungu alikuwa anataka akupe. Maybe ilikuwa mtu mwingine anakutafuta aseme, ah, ngoja nimtafute Rebecca nimpe hili dili. He, mara nakuona mwenzangu huko South Africa. Kwa hiyo naona kwa hiyo mpaka aje atoke South Africa mpaka aje huku aanze kufanya ya nini? Unakuta mara nyingine unaweza ukawa umejitoa kwenye location au ukawa unaweka vitu ambavyo unafanya watu, kwa sababu Rebecca, mimi nimejifunza kitu kwamba maneno ya watu ni sumu.
Ni sumu.
Umeelewa? Na maneno mtu akiwa anasema, watu wanaweza wakasema out of jealousy. Umeona? Kwa hiyo ukakuta ni vitu gani ambavyo unaviposti vinamfanya mtu akuonee wivu, eh? Au mtu akufanye nini? Ndio maana nasema hivi, sisi tunamshukuru Mungu tu kwamba hivi vitu ambavyo tunaposti kwa vile ni vya Mungu au kwa sababu tunasaidiana kwamba don't do something ambayo itakupelekea kupata shida.
Kupata matatizo.
Kwa hiyo yeyote atakayejaribu kutaka kusema nafanya nini, sijui niwafanye hivi, niwafanye hivi, vinamrudia. Yaani hiyo mimi ni imani yangu, naamini kabisa kwamba nobody can do anything to us kwa jina la Yesu. Lakini tatizo ni kwamba wewe unapokuta unaposti vitu vya uongo, unaposti nyumba ambayo sio ya kwako na hamna caption.
Maisha sio ya kwako. Yaani unawafanya kuna watu, alafu unajua kuna watu wengine watoto wangu wanasemaga gullible. Wanasema kuna watu wako very gullible kwamba akiona ile anaona haya ndio maisha.
Yeah.
Unajua kuna watu mpaka nimeshawahi kumuona mtu ametoka kwenye ndoa kwa sababu ya kuona watu wengine vile wanavyoact kwamba ndoa yao ni nzuri. Mtu mwingine anaona, ah, mbona mimi sina kama yule. Umeona? Kwa hiyo watu wengine wanaangalia hivyo kwa jamani, yani hawa wanapendana kama vile watu wanavyosemaga Barack Obama na nani na Michelle. Ah, hawa ndio nini couple, sijui nini couple, sijui imefanya nini. Huwezi ukajua, unaweza kukuta wana miaka 10 hawajawahi kulala chumba kimoja.
Yaani ndio
Lakini ndio tatizo la kuwa gullible.
tatizo la ignorance hilo.
Ndio maana mimi nasema tunatakiwa tuwe hata sisi waangalifu sana, hata kwenye hizi unavyoona unasema aka ni kauongo kadogo. Lakini kuna mtu anayeubilivu ako kauongo kako na unampotosha na unampoteza yule mtu. Ndio kama hivyo mtu akuonee wivu, aanze kwenda kukutafutia mabaya au aseme mabaya au mtu
Yaani tu mtu akupigie tena simu akwambie okay, kwa hiyo unafanya kazi wapi? Ah, mimi ni manager, niko huku, niko huku, sasa hivi niko nchi fulani, sasa hivi niko hivi. Uone umejitendesha dhambi yani zaidi, umejiongezea dhambi.
kwa sababu uongo unazaa uongo siku zote.
Kwa sababu uongo lazima uwe muongo au uongezee uongo ili upendeze. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba
Hiyo ya Facebook nakumbuka mimi moja niliingiaga mkenge zamani hiyo. Palikuwa na moja ya kusema kwamba umenani nimechaguliwa kwenda nani, ulikuwa unaambiwa kwamba usema kitu chochote kwamba umechaguliwa. Mimi nikasema nimechaguliwa kwenda come dine with me. Hey, message za watu. Hey, unaenda come dine with me. Episode gani? Inarushwa lini? Sijui inafanya nini? Ndio siku hizi ndio maana hivyo vitu vya viniingizi mkenge mimi hivyo vya kijinga jinga namna hiyo.
alafu nakuta vinaweza vikawa vinakupotezea muda. Kumbe ule muda ambao ungekaa ukaanza kuandika na kwenda Scotland leo, ungesoma mstari mmoja wa Mungu ukakusaidia, au ungemwombea mtu ambaye ana matatizo hajui hata anaombaje, ingekusaidia.
Inakupotezea muda tena.
Umeona? Kwa hiyo
Lakini wewe uko busy na kunani. Ni kweli kabisa, Mungu atusaidie jamani, kusema ukweli hamna nani. Lakini kitu kingine ambacho mimi nilikuwaga nimekiona ni kwamba Yaani system ya ulimwengu sasa hivi kama imetengenezwa uwe mwongo mwongo. Kwa mfano, yani kama mtu kweli hauna imani unaweza ukaishi maisha ya uongo sana, kwa sababu kazi nyingi, kwa mfano kama hapa Uingereza, kazi nyingi
Nikukatishe Rebeka, shetani ni baba wa uongo.
umeona eh?
Shetani alipotupwa ulimwenguni, yeye ndio controller, yeye ndio ruler.
Ehe. Controller,
Kwa hiyo system nyingi tena hata system za Ulaya huku nyingi ni zina base kwenye uongo, bila kusema uongo, yani kuna ukweli sana alafu na kuna uongo sana.
uongo.
You understand?
Yaani wanataka hivi, kwa mfano kama mimi, kwa mfano niko kwenye situation yangu, nikienda mapokezi pale eh? Nikawaambia jamani, naumwa. Unaumwa nini? Ukawaelezea hivi, utakaa 6 hours. Lakini nikaenda nikafanya I feel like wheelchair hiyo unapelekwa. Yaani hiyo mimi niligunduaga zamani kwamba usipo exaggerate your situation, lakini why do I exaggerate? I'm not that bad but I need help. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Nikajifunza kwamba kuna vitu vingine I just need to trust God. Bwana na Mungu, naomba unipe kibali. Hapa wanasema nifanye hivi, lakini mimi sitafanya hivyo, naomba unipe kibali. Kwa mfano kazi, eh? Kazi si nyingine, usipoandika ma CV ukaweka umefanya kazi miezi 3, unaweka miaka 3, utafika huko watakwambia hawakutaki. Oh, then that was a very short time, your experience is not enough. Lakini ukaibadilisha ile 3 months, amna hata atakayekea kama ulifanya miaka 3 kweli au sio. But the point is yani inatufanya tuwe tunaitegemea system ya ulimwengu badala ya kumtegemea Mungu. Mimi naamini mdogo wangu juzi alikuwa naongea naye akaniambia hivi, kuna kitu kinaitwa exceptional case. My case is unique. Kwa hiyo ina maana naweza nika apply kazi wanayotaka miaka 3, mimi nikaweka miezi 3, lakini kwa sababu namtegemea Mungu, Mungu akasema anipe kwa sababu my case is unique.
That's the thing.
Sema sisi hatuna imani ya hivyo. Yani I want to get there.
Na ndo maana na ndo maana pia naweza nikasema nikisema nisimchanganye mtu, unaweza kukuta mwingine ndio tunamrudia kama Ibrahim aliyesema Sara ni dada yangu, lakini bado Mungu akawa na a way ya kumfanya Abimeleki ya nini ajue ukweli.
Ehe. Eh.
Umeelewa? Amwambie kwa nini ulinidanganya, mchukue mkeo. Lakini kuna mwingine ambaye we huna hata reason ya maana. Una reason gani moyoni mwako kuna nini mpaka udanganye?
Unajua nani, zamani kwa kulikuwa na devotion za kanisani kwetu eh? Sasa kuna siku moja nilisoma hiyo devotion, huyo mchungaji ambaye ameandika iko kitabu akawa anasema alikuwa anamfahamu kijana, anasema unamuona kabisa anatoka hapo namba 5, ukimuuliza wewe umetoka wapi, atakwambia nimetoka namba 12. Anasema mpaka nikasema hili ni pepo, kwa sababu haiwezekani.
Yeah.
It makes no difference ukiwa umetoka namba 12 au umetoka namba 5. Kwangu mimi it makes no difference, kwa tunakuuliza yani kama part of conversation. Lakini ni kweli kuna watu ambao ukiongea naye yani lazima ajiweke yeye, yani ndio hiyo unayosema kwamba nia ni nini. Kuna mtu mwingine kazi yake ni ili aonekane anafanya vitu vikubwa, kwa hiyo lazima adanganye
Na mtu wa hivyo unaweza kukuta mara nyingi hapati msaada, kwa sababu ukijinyanyua sana, ewa ndio maana nasema jikwezaa atashushwa.
kwa sababu tunakujua unaweza.
Kwa hiyo unakuta watu wote wanakufikiria ambavyo sivyo wanavyokufikiria, unaona? Ndio maana kuna kipindi nilikuwa nacheka, kuna msichana mmoja alikuja akaniambia hapa hapa hii system yao ya Ulaya, akaniambia, "You, I tell you the truth, hiki na hiki na hiki na hiki sijafanya, lakini because I need a job, I know if I put I know this, I know this, I know this, you'll give me a job. Kwa hiyo I need a job, ndio maana nimeweka kwenye CV yangu pale." Umeona? Lakini one thing I know, I can learn anything within a minute. Mi nilimpenda kwa sababu tu ya ukweli wake. Aliniambia I don't know, wameniambia mi niandike CV hivi, niweke nilishafanya hiki na hiki na hiki, lakini ona ni interview, mi nakwambia ukweli I haven't done this. Unaona, yule kweli ilimweka huru, tofauti na mwingine ambaye alikuja akajifanya mi najua kompyuta, najua hii Opera, najua sijui nini, najua.
Kweli na kuweka huru.
Kwa hiyo hata time ambayo yule mtu anakuja kumfundisha anajua wewe si unajua. Kwa hiyo anakuacha kwamba okay, you show me what you know, then I will know where to start from. Umeona? Anakuta oh, kwa hiyo hata kwenye kwanza naenda wapi,
This one is different. This one is different.
what do I press? We, unaelewa? Kwa Kwa hiyo kizuri jamani, ukiwa tu mkweli, ukiwa hujui kitu, jamani, hiki sijui, I need help, utaelekezwa, utajua.
Mm. Mm. Mm.
Na hata kwenye mambo ya Mungu ni hivyo hivyo.
Na ndio maana nimependa huo mstari wa kusema ule muda imemweka huru, ndio huo umenikumbusha kwamba Yesu alisema kwamba utaijua kweli nayo kweli kweli inakuweka huru.
Unajua
Unajua ukiwa mahali umedanganya kila saa unafikiria sijui watanijua, sijui wataniona, sijui
kweli inaweka huru. Unaishi kwa kujificha, unaishi kwa kuwa extra careful, eh?
Yes.
Unaishi kwa kunini. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja akanichekesha sana, akaniambia mimi bwana, Mungu anisaidie, yaani mimi kila kitu changu naongea tu. Nikamwambia I used to be like that, na naweza nikasema I'm like that as well.
Mm.
Mimi nilikuwa na believe kwamba there is no secret in the world, lakini nimekuja kukuta kumbe kuna vitu vingine ambavyo sio secret secret, lakini
Mm. Ngoja nikwambie tofauti. Secret sio lie au sio sio ukweli.
sio lie.
Umenielewa? Kuna vitu ambavyo una hold kwa sababu mwanadamu ana dignity. Kuna vitu ambavyo you need to hold back.
Ah, sasa yeye alikuwa ananiambia hivi, yeye anavyowaambia watu ukweli kuhusiana na vitu vyake na mali zake, ndio anasema anashangaa wakishajua tu kwamba ana own hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, wanamwonea wivu, anakosa marafiki.
Usivitu. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa sembuse wewe mtu mwingine ambaye yeye anaanza kujitengenezea uongo aonekane yuko beta wakati hata hana.
Uh-huh. E, anaishi wakati hana.
Si ni bora huyo ambaye anajua kabisa kwamba mimi naonewa wivu maybe because of what God is giving me.
Mm. E, ndio hicho nachokisema kwamba yani unajitengenezea mazingira ambayo mm, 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 mm.
Maadui for no reason. Umeelewa? Ambayo kwa kusema kweli haina maana.
Na ndio unakuta mtu kama huyo sei kwa Tanzania kwa mfano, unaweza siku hiyo siku siamini, siku hiyo bwana tumepewa lifti na mama wa rafiki yetu.
Vitu vingine
Sasa tunaongea, kuna mtu alikuwa anaumwa, anatakiwa ende India, anatakiwa milioni mia ngapi sijui huko. Sasa yule mama anasema hivi, si auze lile nani Prado lake ni milioni mia ngapi? Sasa imagine kama ungekuwa umejitoa kwenye nani, kwenye social media una Prado afu unaumwa, watu wanasema siuze Prado lako, kumbe una umenielewa?
kumbe umeona?
Kumbe una hata hilo. Yule afadhali alikuwa nalo, lakini yule mama aligoma kuchanga, akasema auze Prado lake kwanza. Utakuwaje na Prado una Prado alafu unaumwa alafu unataka kutuchangisha sisi mamilioni mia ngapi? Uza kwanza Prado, kama kuna hela zitakazobaki zina nini tutaongezea.
Umeona?
Akasema jamani, wanadamu, yaani wanadamu wanafikiriaga mbali.
Yeah, tatizo ni kwamba watu wanadanganya, nafikiri kwa sababu ya kutaka sifa.
Yes,
Unajua hata Mungu wetu anapenda sifa. Tena anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu na ninapenda sifa na nakaa juu ya sifa.
naeka kwenye
Umeona?
mm.
Na unajua mi naamini kila mtu anapenda sifa, hata watoto. Mtoto ambaye umemzaa unamfundisha kula, kisha kula good girl te Marekani anakwambia wenyewe good job, good job.
Ah, Kali unamwambia nani, keep your hand. Haya, akimaliza kula Kali unamwambia hivi, akila tu unamwambia who is a good girl Charlie, hapo anajipigia makofi.
Unaona kwa nini? Kwa sababu anataka sifa, hata kitu ambacho anakuwa hajui.
Mm,
Mimi Melissa mpaka leo anasubiri tu kwamba kuna vitu ambavyo akifanya anafanya ananiangalia.
mm,
Kama kwa mfano jana amekuja alivyotoka shule, mi nilikuwa nimeosha vyombo, sink iko clean, everything clean. Nikamwambia okay, tunywe chai. Tumekunywa chai, tukaweka vikombe hapo, sijui tukafanya nini, tukaweka vikombe hapo, visahani hapo, nikachukua chukua ubuyu, nikachafua visosa viwili, nikaweka hapo.
mm.
Akaangalia akasema, ah, the dishes are so many already. Basi mi nimetulia tu kwa sababu najua kama vimeshakuwa many, what are you supposed to do? Si uoshe basi. Unajua yule mtoto akaosha kwanza kikombe chake mwenyewe cha chai na sahani yake aliyokuwa ametumia, ili nafikiri kumaliza kuniambia kwamba mi nimeosha vya kwangu.
Wangu.
Basi nilivyomwona kama nataka kuondoka, nikasema oh my God, you really good girl, now you are a big girl now, you see, umeona kuna vyombo you are washing.
Mm.
Kwa sababu ya sifa alifanya nini?
Aliosha na vingine.
Alirudi akaosha vyote.
Mm,
Alipomaliza akarudi, but mommy, when you use a lot of things you too you should wash.
mm,
Umeona eh?
mm.
Lakini sifa zimemfanya afanye nini? Aumie.
Afanye. Mm.
Kwa hiyo hebu tuangalie kwamba kuna vitu ambavyo
Na wengine sio sifa, kama Ibrahimu ni hofu, saa nyingine ni hofu ya maisha. Kuna mtu ni hofu, ndio maana unawakuta kama nadhani kulikuwa na nani Cases Tanzania ambapo watoto wa kiume wanajifanya watoto wa kike kuja kutafuta kazi ya house girl. Ina maana huyo mtu akishatafuta maisha huko, hamna kazi anayopata, hataki kwenda kubeba maboksi, kubeba mizigo huko Kariakoo, anaamua kuja kufanya kazi laini laini ya watoto wa kike.
Yeah.
Kwa hiyo anajifanya hivyo, ingawaje anaweza kuwa na motive nyingine, lakini one of them ni kwamba ni hofu ya maisha. Kwa mtu anaona ngoja nijifanye mwanamke.
Lakini hata hiyo hofu ya maisha, afadhali watu wanaenda kufanya kazi kuliko wa wewe mwenye hofu ya maisha ambao bado maisha yanakupiga, bado ukajipandisha wakati, yani ukazidi kujifungia.
Yeah.
Unanielewa ninachosema?
Watu waone yule si anazo,
Watu waone si yuko okay, yule mbona amesafiri bwana, jana alikuwa huku, juzi alikuwa nchi hii, kesho kutwa anaenda nchi nyingine.
yuko okay,
Hiyo bado hofu inakutesa, inakuwa inakuumiza, kwa sababu at the end of the day ina maana unazidi kujifungia hata kile ambacho Mungu amenini amekuwekea.
nakutesa. Na ndio hiyo inakuja juu ile tu ambayo tulizungumza kwamba saa nyingine tunawaogopa watu wanatuwazia nini kuliko tunavyomwogopa Mungu atatuwazia nini kwa kile ambacho tunakifanya.
Mungu.
Kwa hiyo penye kuogopa kwamba watu nikisema hivi au nikifanya hivi watu watasemaje, kwa hiyo nadanganya, badala ya kuogopa kwamba nikidanganya Mungu
Mungu ananionaje?
ananiwazia nini mimi ninapodanganya.
Yeah.
Yeah, that is the problem sana.
Kwa kusema kweli, Mungu atusaidie, na kikubwa tu najua kwamba kama nilivyoanza kukuuliza swali, hakuna white lie wala hakuna black lie. Lie is a lie. Lakini kuna vitu vingine, kuna uongo mwingine ambao wote tumeshadanganyaga au tumenadanganya, lakini Mungu kwa rehema zake tu ana nini, anakwepa.
Anatuhurumia, yani anapitia tu juu hapo, anasema huyu mtoto
Anapita tu anasema wewe, don't do it again.
atatubu huyu kesho. Kwa hiyo Mungu anatusubiri kweli, ndio maana toba ni muhimu sana tunapoenda mbele za Mungu.
Mm-hmm.
Umeona eh? Kwa sababu na toba tunatakiwa tuifanye mara kwa mara, kwa sababu kweli especially nadhani sisi watu weusi, yaani kama uongo na mimi nasemaga saa nyingine ni kwa sababu ya malezi.
Yeah.
Sababu kumbuka kule nyumbani zamani ukivunja kikombe afu useme mimi. Hey! Hey. Kwa hiyo kila mtu alishazoea sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Na sasa shida ndio muwe wengi kama tulivyokuwa sisi ndani, lakini sisi mama alikuwa mtemi kiasi kwamba alikuwa wote mnaogopa, yaani wewe uliyevunja wewe utasema tu ni wewe.
Sio mimi.
Yaani ilikuwa kwanza unaogopa kwamba kwa nini apigwe mwingine au wapate kesi wengine eh? Wakati ni mimi. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kweli ni malezi.
Sasa mimi rafiki yangu ana mtoto mmoja hapa hapa Uingereza, alafu mtoto wake anasema sio mimi,
Ah, hiyo watoto wa moja wa moja, that is normal.
alafu mtoto kazaliwa hapa
Yaani hiyo mimi naikuta kila siku, tuko wawili tena, kunakuwa tunaingia jikoni wawili eh?
ya mko wawili alafu
Okay, wewe hiki umefanya, I don't know. Sasa ukiniambia I don't know, you don't know, wewe ndio hujafanya, sijui, unajibuje?
Ndio maana Joy, naamini ile msemo wako unaosemaga wazungu na Waafrika tumeumbwa tofauti. Jamani, mzungu sio rahisi akwambie uongo, yaani atafanya kitu atasema it's me, it's me, I'm so sorry, hata kama ni kitu. Ndio maana tunaona hata kwenye serikali yao
Hata kama ulikuwa hujui wala ulikuwa una shida naye, yeah,
mtu anajitokeza. Ndio maana unaona hata kwenye serikali yao hapa jinsi ambavyo mtu anajiuzuru eti sijui kakutwa na mwanamke sijui kafanya nini. Tanzania mtu sijui anakwambia hivi, haya ndo marupurupu ya kazi yao, yaani wenyewe kukuadmit. Tanzania hata video mtu anakwambia sio mimi kwenye ile video wameni nani.
wameedit.
Mungu atusaidie sana.
Yaani Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwanza tusiwe na uongo ambao hauna hata sababu.
Hauna tija, yaani kuna uongo usiokuwa na tija. Mi, ule msemo unajua nilikuwa naupenda msemo gani? Kuna mtu niliwahi kumwambiaga akacheka, nikamwambia hivi, unajua Tanzania tunasema nini? Sio Mtanzania. Kwa hiyo nikamwambia hivi, Tanzania wanasemaga hivi, hiyo dhambi haina faida. Yaani kuna dhambi zisizokuwa na faida. Unaitenda dhambi inakupeleka motoni, alafu ukupata faida yote wala hukuenjoy hiyo dhambi. Yaani ule uongo uliosema kwanza ndio umekuletea matatizo.
Yeah. Umeona? Ah, tatizo la uongo unaweza ukaona wakati unadanganya kwamba unakuwa happy au ndio unaona nimewapata watu wameniunderstand, wameniamini hivi, lakini at the end of the day
Umekuletea But sasa wakikuloga,
hapo sasa unarudi kwa Mungu tena. Yaani Mungu atusaidie jamani.
Mungu atusaidie
Kikubwa, hebu tuwe wa kweli, ndio yetu iwe ndio kweli, no yetu iwe no.
kweli. Yeah, neno la Mungu linatuambia neno la Mungu linatuambia ndio yako na iwe ndio na sio iwe sio, yaani usiwe in between hapo katikati, siwe vuguvugu, moto au baridi.
Kabisa.
Haya basi, wapendwa, tunawapenda sana. Tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Tunapenda komenti zenu. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena next time.
Amen.
Amen.